Umeongelea kuhusu jambo la watumwa, hili la watumwa kwamba hii safari. Hebu tuongelee kuhusu hawa watumwa.
Naam.
Watumwa hawa walikuwa wanaletwa hapa Kigoma, na umesema walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, ndio ni Wabantu wanaletwa hapa.
Naam. Naam. Sawa.
Safari yao inaanzia hapa.
Naam.
Tuongelee safari ya watumwa kuanzia hapa Ujiji kwenda mpaka Bagamoyo kwenye soko, ilikuwaje?
Naam. Bagamoyo. Naam. Naam. Wao kutoka hapa si kwamba walikuwa na kama Burundi, na Burundi kulikuwa kunatoka watumwa, lakini kule Burundi walikuwa na harasiwa na wale Watusi kwa sababu walikuwa nawapelekea nguvu kazi zao. Najua Watusi ni watu walizoea utawala, watendaji wa kazi zingine walikuwa ni watu wengine wa Bantu. Kule walikuwa na wachukua, lakini sio sawasawa na Kongo. Sasa ngao wale watumwa si kwamba wote waliishia Ulaya, hapana, walikuwa wanapelekwa sehemu mbalimbali kwa wale wanahitaji kwenda kufanyia kilimo, walikuwa na wanunua, lakini kwa Waarabu. Si kwamba wakati huo Waarabu walipokuwa nakuja kuwanunua kuwachukua huku walikuwa wanatumia pesa, hapana, walikuwa wanatumia vitu,
Vitu wanavileta huku
yani vitu wao wanakuja navyo Waarabu. Vitu vyenyewe kama nini? Mfano ilikuwa kama waya za shaba, pili ilikuwa ni shanga, tatu ilikuwa ni Marekani
Marekani, ukimaanisha lile jora, nguo ile nyeupe ile.
ya, ile nguo ya ile nyeupe. Lakini alikuwa mzazi, mimi mzazi wa mtoto siwezi kupewa kama jinsi ilivyo, nitakatiwa kama mita ngapi, ingine tabakia na chifu huko, maana chifu ndiye anakuja kwako wewe mzazi, asema bwana, kama hivyo wewe ninavyokuona, sema kijana wako anafaa kwenda kufanya kazi huko, atarudi baadaye. Maana hawasemi kama hawatarudi, wanasema kwamba watarejea tena huku.
Watarejea tena.
Kama hivyo wewe una nguvu ndio unakwenda, ama mimi babu yako ama baba yako sina chombo cha kuwindia na kuuza kwa ajili ya gobore kwa Mwarabu. Mwarabu ananipa gobore na kwambia bana, wewe nenda ukafanye kazi utarudi.
Kwa sio kwamba walikuwa wanawachukua kwamba tunawachukua kama watumwa,
Hapana. Walikuwa na wasema kwamba wanakwenda kufanya kazi watarejeshwa, watarejea tena huko makwao. Si kwamba usawa kwamba alikuwa anakwenda asema ndio buriani, hapana. Unaona, ndivyo hivyo kuwa hivyo.
ndio. Kwa hiyo wale vitu walikuwa wanapeleka kwa machifu, na machifu wale.
Na kwa machifu. Chifu ndio anakugawia we mzazi wa mtoto wa yule kijana anayetaka kuchukuliwa, anakupa kama mita ngapi hivi, 1, 2, 3, kutoka hapa mpaka huko, basi mradi umeenea. Anasema nimevaa nguo kwa ajili ya mtoto wangu amekwenda kufanya kazi huko.
Kwa nini machifu sasa walikuwa wanatoa, wanakubali watu wao wanawatoa? Ni kwa nini?
Ilikuwa udhaifu ulikuwepo kutokuwa na muono kusema kwamba je, hii kitu mimi kitaniathiri vipi? Maana unajua kuna mtu unaweza kutoa kitu kinachokusaidia wewe bila kujua hatima yake ni vipi, ama mimi baadaye hatima yangu itakuwa vipi juu ya huyu nitakapokuwa nimemtoa. Lazima mtu uwe na mwanga wa kujua mambo fulani. Nadhani kihistoria umewahi kusikia kama unavyosikia Mwadui, watu waliwahi kuwa wanachezea alimasi kwenye bao. Nadhani kitu wale wanawake wa Kisukuma walikuwa katika maeneo wale wa watu wakubwa, sio kila mwanamke, hapana. Wale wanawake wakubwa wakubwa walikuwa wanachukua vile vidogo vidogo, wanatoboa toboa, wanavaa kama vile shanga, kama pambo. Ndio asili ya Waarabu nao wakawa wanaleta, ama wazungu wanaleta vitu vingine vya kuweza kuvaa ili wawape vile walivyokuwa wanavaa.
Walikuwa wanavaa,
Unaona? Kwa hiyo ni kila kitu uwe na mwamko nacho, ama uwe unakifahamu hiki baadaye kinaweza kunisaidia, ndio unaweza kukitunza.
ndio unaweza kukitunza.
Lakini vinginevyo kama hujui, basi.
Angalia Bantuadventurestv.